Na karibu mtizamaji, karibu kwenye Kijembe House. Kama kawaida tunakuambia Kijembe, kauli mbiu inasalia ni ile ile. Na kuwa gani?
Kijembe kitakuchana, kitakushona, tutakujuza na tutakufunza.
Sana tu. Mimi najulikana kama mtoto mzuri, mtoto rangi ya pesa, naoga na tui la kwanza, nazi iliyokomaa.
Nami nafahamika kama Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake mjini.
Umeona eh? Lakini leo kwenye Kijembe tunakwambia jamani, ukae mkao wa kula, manake kinasemaje?
Tunaangazia makeup na sura zetu.
Makeup na sura zetu kwanza hapo hapo Mwanamanga. Moja kwa moja tunawapatia kongole wapambaji wote
wanaofanya kazi nzuri, kazi safi, kutunogesha na kutupendezesha
kabisa. Maanake zama zile za nyanya zetu ilikuwa kwanza mtu yuachorwa kile kimwezi chembamba shwa, lakini alhamdulillah siku hizi kuna nyusi za kobra, kuna sijui za nini
zinruka kama shumileta kidogo.
Ehe, kwa hivyo tunawapatia kongole kwa kazi mnayoifanya, na pia tunataka tuje hapo hapo kwa sababu baadhi yenu mnafanya kazi nzuri
na baadhi yenu mnafanya kazi mbaya ya masikitiko na majuto. Mashangazi kuwafanya kama mijusi kafiri. Sura kuzigeuza za komba mwiko. Mnatupeleka mochari kabla hatuja kufa. Inahusu.
Aihusu Mwanamanga.
Wapambaji. Mnatupeleka mochari hatuja kufa.
Sasa inakuwaje? Kwanza mteja anakuja saluni, muulize kwamba je, hii makeup yako ya deti
au ya kwenda kudondoa,
ama hii waenda holi, ama hii ya mumeo akuja kutoka Australia,
ama hii mwenyewe ni Ramadhani ushafuturu, kuna kule kula kwengine unsema anampigia.
Ada, umeona
mwanamke mashamshamu
lazima. Lakini sasa utakuta kwamba wewe wapakwa makeup hiyo hiyo, mweusi ni hiyo hiyo, mweupe ni hiyo hiyo, masikio na shingo viko rangi nyingine, huku kwengine kwa rangi nyingine,
na sura kusimamishwa lazima. Hii yangu mwaiona vizuri watazamaji.
Ay, leo tukirudi hapo hapo jamani, tunawapatia kazi Mwanamanga wapambaji. Wapambaji vitu wanavyovitumia ni vya bei ghali. Bei ghali, mtu kile kijidude cha kufika hapa kipozi sijui 3000, sijui nini 4000, lakini wewe mteja unajua kabisa kwamba makeup ziko ghali. Ashasema bei simple makeup 500, wewe hata kwa kufutwa na 100 inahusu.
Inahusu. Waja kwa mpambaji wataka kuvutwa na shilingi 100. Nyusi zitengezwe, mdomo utengezwe, ndio pale unaposukumiza.
Pua pia ichongwe iwe ya mzungu kwa shilingi 100.
Nozi inaanza sikio ikamalizia sikio.
Kibanda mama, kibanda, mwawachokesha wenzenu wafanyeje? Hapo hapo uso wako una manyele, uso wenyewe una mba, una ringworm, una kijipu chungu, alama zishindiliwe ziwekwe viraka kwa shilingi 100. Saluni tele, mwamwenua mwenzenu, mwamwangusha mwenzenu.
Twaomba nembo ya scrub izunguke saluni zote Kenya nzima, ili wale wenye vijipu atakapofika saluni wabandikwa mkopo wake.
Umeona eh? Lakini tunasema hivi jamani, tuwaheshimu wapambaji, waheshimiwe kama wafanyikazi wengine na wafanyabiashara nyingine, lakini pia na nyinyi jiheshimisheni. Mimi wezi kuwa mweusi Mwanamanga, lakini na dawa za mchuzi. Waambao siku hizi kuna makeup zingine za vundika, zingine za tuzika.
Pale shughulini mimi mwenyewe kuangalia wenzangu siwezi, sura nzito injaa over kilo ya.
Sasa ngoja ifike saa 1 huwa yageuka rangi mama, wasikia kama una kilo 3 usoni mama, alafu yaanza kuvundika vundika, mbona
alafu mkosa chakula shughulini.
Alo! Na ukitaka makeup nzuri nenda saluni mapema. Wewe unkwenda pale vaangalia oh bwabwa vaisha, vaangalia transport huna, mara wigi unalisahau, haitatulia vipi? Makeup haitaki stress.
Makeup haitaki madeni.
Haitaki.
Hapa makeup haitaki shindo. Na nyinyi wapambaji habari yenu kuchukua watu 100 mkatujaza saluni ngi kwa tamaa cheni. Ikiwa uwezo wako mkutupamba sisi watatu ndio unaotuweza ukatutoa kitu.
Tupambe watatu.
Usitupambe 13.
Wengine wana shadow za blue, wengine wana shadow nyekundu.
Bibi harusi na mimi sawa sawa, kwa sababu wawania kupata pesa. Makeup ya bibi harusi uiwezi, lakini wafosi. Inahusu.
Aihusu. Na hii ndio Kijembe.